Tusiende kuutoa. Ikiwa daktari atatuthibitishia kwamba huu ujauzito bila ya kutolewa, uhai wa huyu mama unatarajiwa kukosekana, hapo sheria itaturuhusu tumnusuru yule mama ambaye tayari yuko hai, wakati ile mimba bado hatujatarajia kama itakuwa au la. Ushafahamu mwalimu? Ehe, lakini tu kwa sababu ya maelewano bibi na bwana, siku waliorudi kuzaa mama watoto amekuja na piko, umefahamu, ndio anarudi nyumbani kataka mwenyewe. Nani anaziacha piko? Umefahamu bwana? Hataka mwenyewe. Kwa hivyo hatuwezi sheria ikatoa nafasi ya kumruhusu akatoe mimba kwa sababu ya jambo alilolitaka mwenyewe. Sawa? Anasema wenye kusema manistaajala amran kabla awanihi, mwenye kuliharakisha jambo kabla ya wakati wake, udhiba, anaadhibiwa bihurmanihi, kwa kukoseshwa hilo jambo. Ukipopoa embe zingali viua, maana yake hutopata embe mbivu kutokea mwembe huo, sio? Basi na wewe ukifanya haraka hutojifaidi kula matunda, itabidi usubiri tena miaka miwili. Haturuhusiwa mwalimu, isipokuwa sheria. Tena usiende hospitali kwenda kuuliza huyu vipi anaweza kubeba huu ujauzito, ndo kazaa mwezi uliopita. Madaktari, tena madaktari wanaokubalika kisheria, sio madaktari hawa mashuhuri wanajulikana kazi yao kuchomoa mimba. Umefahamu eh? Zamani huko sijui daktari yule angali hai, ilikuwa mashuhuri ye kuchomoa mimba. He, atakwenda kumwambia Mwenyezi Mungu jawabu aliandae. Naam, jengine, eda yoyote ile inamaliza kwa kujifungua. Eda yoyote ile inamaliza kwa mwanamke kujifungua. Na iko hadithi kama utakumbuka katika Bulughul Marami, nenda kasome mlango wa eda. Ilitokea vile vile mwanamke amefiliwa na mumewe, baada ya muda akajifungua, aliolewa yule mwanamke. Sawa. Eda yoyote ile inamaliza kwa kujifungua, lakini tunasema anachojifungua iwe mimba inayomuhusu huyo aliyeacha au aliyekufa, sio mimba ya kupeana katika mama ntilie. Tukasema mwanamke huyu ambaye amepata ujauzito, siku hizo tuliwahi kusema kama tunarefusha maneno, amepata ujauzito nje ya ndoa, watu wakafanya mitikasi, akaolewa yule mtoto na yule yule mwanamume. Baada ya miezi mitatu kwa mfano, miezi minne, yule mwanamume akamuacha yule mwanamke. Yule mwanamke hawezi kukaa eda kwanza mpaka azae ile mimba. Sawa. Akisha kuzaa ile mimba, kuna wanawake wengine baada ya kuzaa muda wa kunyonyesha haingii katika period. Kwa hivyo miaka miwili anayonyonyesha bado hajaanza eda ya huyu mume aliyemuacha. Sijui umeelewa jamani, mmenifahamu? Hajamaliza eda ya yule mume wala hajaianza hasa mpaka atakapokuja kuingia katika utaratibu wa hedhi, ndipo atakapokuja kuanza kukaa eda. Inawezekana miaka mitatu bado hajakaa eda ya mume wa kwanza, kwa sababu inawezekana kaachwa ana mimba miezi mitatu, sawa eh? Kuna miezi sita bado hajaanza kukaa eda, sawa.
Amekuja kujifungua, mimba hii yeye haimfanyi atoke katika eda, hanyonyeshi, ananyonyesha huyu miaka 2 haingii, kuna miezi 6 na kule kuna miaka 2, miezi 30 hiyo bado hajaanza kukaa eda. Na inawezekana mtu hata baada ya kwisha kuanza kunyonyesha ikapita miezi 2 3 bado hajaingia katika utaratibu wa eda, mpaka hapo bado hajaanza kukaa eda. Sasa akija kuanza kupata siku zake huko ndio atakuja kukaa eda ya kurui 3. Umeona balaa hilo eh? Ehe. Si umemaliza mwalimu?
Lakini mtihani.
Eh?
Wallahu a'lam.
Aya. Alhamdulillah, salatu wassalamu ala rasulillahi sallallahu alayhi wasallam. Allahumma inna nas'aluka ilman nafi'a wa amalan mutaqabbala wa shifaan min kulli da'i. Allahumma hidna bihudaka waj'alna mimman yusari'u fi ridhaka wala tuwallina waliyan siwaka wala taj'alna mimman khalafa amraka wa asaka. Wa sallallahu ala sayyidina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi wa sallam. Walhamdulillahi rabbil alamin.